Na kila kiumbe hapa duniani, hata juu mbinguni malaika wake wamemzunguka wakimtukuza. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangazeni kote utukufu wake, msifuni sana yake kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Kila kiumbe hapa duniani.
Jina lako tukuzwa na kila kiumbe hapa duniani.
Hata juu mbinguni malaika wake wamemzunguka wakimtukuza.
Hata juu mbinguni malaika wake wamemzunguka wakimtukuza. Enyi watu wote, kote utukufu wake, msifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Jina lake Mungu kweli lashangaza, tena lapendeza na kutamanika.
Jina lake Mungu kweli lashangaza, tena lapendeza na kutamanika.
Napenda.
Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangaza kote utukufu wake, msifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangaza kote utukufu wake, msifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Niokoa mimi nampenda Bwana Yesu.
Sasa kama kuna ambaye bado hajajua namna ya kumtumaini, sijui tunafanyeje. Lakini kwa kuwa tumekwisha kuona namna ya kumtumaini Mungu, tumekwisha kuona namna ya kumuelewa Yesu, itahuzunisha. Na niliwaambia wakati fulani Yesu amelia kwenye Biblia kwenye scenario ngapi? Mbili. Lia machozi. Na alilia kwa ajili ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo atalia kama siku moja utaenda kwa Mwamposa, kwa nani, eti unahisi hajibu, ataumia mno na apata fursa ya kumsikia. Kwa hiyo tunapoendelea kumfahamu yeye, tusibaki na nadharia zetu kwa sababu zina fit matakwa yetu, ila tuwe tayari kufanya nini? Kumjifunza na kumwelewa vile anavyotaka tumuelewe, si vile ambavyo tunahisi ana fit kwenye vile tunavyohitaji. Na wana wa Israeli kwa kuwa walibaki na nadharia zao, wakiendelea kufikiria vile Yesu alivyo, wao walivyohitaji awe, waliishia kupotea. Ndio leo na maana nikawaambia hata sasa ukienda kwenye nchi ya Israel, Wayahudi pase wanaamini bado Yesu hajaja mara ya kwanza. Subiria kuja kwa Masihi aje kwa mara ya ngapi? Sio kwamba hajaja, sio kwamba haijaandikwa, ila walikuwa na presupposition, wana nadharia zao ndani.
Kwa hiyo yale ambayo tunafahamu yawezekana mimi nimeambiwa, endelea kujifunza. Unapojifunza maandiko anahitaji umwamini na kupiga hatua. Haleluya. Tusibaki na zile zile ni mazoea, dini ya mazoea. Tuliona kwamba hiyo haina msaada wote, na ndio maana Yesu akamwambia mwanamke yule, saa inakuja wao wamwabuduo Mungu katika kweli hawatamwabudu kwa kusema mimi ni msabato, mimi nasali pale, ila watamwabudu katika roho na nini. Na ndio maana anasema anatafuta kipindi hichi cha kufungwa kwa historia, watakuwa tayari kumwabudu katika roho na kweli, kwa kuwa kumwabudu huko kunahitaji kujikana nafsi na kunahitaji kuyaacha mengine yote na kumweka yeye kuwa wa kwanza. Asanteni sana. Tuna boksi la maombi hapa. Kesho tutakuwa na maombi maalum, wachungaji wote tutaomba maalum kwa ajili ya boksi hilo. Kwa kama una maombi yako, we andika, ni ishara ya imani. Sio kwamba hapa kuna irizi au kuna magic yoyote, ila ni swala la kiimani. Muamini Yesu anaweza akafanya jambo, unaandika na kuweka. Ni swala la kiimani kwamba ninaamini Mungu, ninaamini Yesu ana uwezo wa kujibu maombi yangu. Haleluya. Kwa wale ambao wanahisi kuna jambo unatamani Bwana akutendee, kwa imani yako utakwenda kupokea. Hata Ana alipoenda kwenye hekalu, alipoenda akaomba, enda Mungu amejibu haja, na alipokwenda pale alienda akilia tena. Biblia yangu inaniambia alikuwa na ujasiri na alienda akiwa hana manunguniko tena. Kwa hiyo unapoandika na kuamini ya kwamba Yesu yupo, na tuliona ya kwamba penda, na hata sasa kwenye hali uliopo bado yupo. Tuliona kwenye kitabu cha Yohana 11 kwamba alikuwepo kipindi cha Lazaro, lakini kwenye Mathayo 11 tukaona alikuwepo kipindi cha Yohana Mbatizaji, lakini tukaona pia kwenye kipindi cha Paulo anapoyapitia yote yale anaelewa ya kwamba Bwana yupo. Na Ayubu 1:22 akamalizia kusema naye Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu upu. Ile nia ya nani? Ya ile nia ya nani? Ya Kristo, ambayo tumeona kwenye kitabu cha Filipi 2:5 akisema muwe na nia hiyo hiyo, kwa kuwa ni kwa njia ya kuwa na nia hiyo hiyo maisha yetu yataakisi tabia ya nani? Ya Kristo. Na hivyo leo tunakwenda kuona baada ya kuwa na nia hiyo, nimekubali kwenda, je, maisha yangu ya Kikristo, safari ya Kristo huwa ikoje? Nzuri inaweza ikawa namna ya kufanikiwa katika maisha ya Kikristo. Haleluya. Kwamba baada ya kumpokea, na nikisema kumpokea Kristo sio kwa njia tu ya ubatizo, kwa waliobatizwa lakini hawajampokea Kristo tunaita conversion, yani umeongoka sasa. Unaweza ukampokea Kristo. Wakati fulani nakumbuka nilivyokuwa kwenye kambi la Mbezi Louis, jamaa mmoja alikuja batizo, ila wale watu wakatia mashaka tu kwamba hawa jamaa da huwa wanatokeaga na batizo alafu wanawaomba msaada. Kwa hiyo anakuja batizwe, ila ni kificho cha agenda yake. Kwa hiyo unaweza ukabatizwa, na ndiyo maana wakati ule Yesu anawaambia ninyi mlibatizwa kwa ubatizo wa maji, bado kunatakiwa ubatizo wa nini? Wa Roho. Yaani ubatizo wa Roho ni lile badiliko la kuongoka, kuruhusu Yesu akae ndani ayatawale maisha yako. Hizo ubatizo wa maji na bado nikaendelea kuwa vile vile. Sasa hata tunapobatizwa huu ubatizo wa Roho, kwamba yawezekana nilibatizwa miaka 10 iliyopita, lakini sikumkubali Kristo, upendo wake haukuwa unanibidisha, lakini sasa nimeanza kuona hili pendo lake ambalo nimelielewa, hii neema ya hali ili ianzishe maisha yangu mapya, inipatie jina jipya, nianze upya. Je, huu mwanzo mpya huo unakuwaje? Hii safari ya Kristo kuanzia sasa nilipoamini mpaka mwisho. Je, ni baada ya kusema nimeamini na mchungaji kuomba, nikifika nyumbani sasa kama nilikuwa natumia simu sana nitaona simu kama inachawa hivi sitaki. Kama nilikuwa ninapenda mambo fulani ninakunywa, au safari ya Kikristo ikoje? Ndio leo tunakwenda kuona kwamba namna ya kufanikiwa katika safari ya Kristo au safari ya Kikristo. Fungua nami kwenye kitabu cha Luka, tuta dive in kwenye Luka 5 na ule mstari wa 27. Kuna jambo fulani ambalo kama vile tunavyotazama wa Mafarisayo walikuwa wanatazamia, na Yesu akawafundisha jambo fulani juu ya safari ya Kristo. Luka 5:27 anaanza kwa kusema, baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Kila tunapoanza somo moja tunaona lina mguso wa somo lililopita, kwamba wanapokutana na Yesu, wanapowaambia nifuate, wanaacha vitu, naacha vitu vyote, kwa sababu neema hii unapokutana nayo huwa inabadilisha.
Hiyo tulishakwisha kuiona. Kwa hiyo baada ya Lawi huyu ambaye baadaye atakuja kuwa Mathayo, anaacha ile kazi anamfuata, akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Sasa ona hichi kinachofanyika hapa. Tupige pause hapo. Mtoza ushuru anapopata wokovu haishii kucontain na kukumbatia, anawaalika wale wanaomzunguka. Ndio maana tunasema unaposema nitakwenda baada ya kutoka hapa, hamaanishi sasa uchukue tenti uende kule Dodoma au uende Songea. Anamaanisha pale ulipo, wale wanaokuzunguka, co-workers wako, colleagues wako unaofanya nao kazi, hao ndio unaoanza kuwatambulisha Yesu. Kwa tunaposema nitakwenda, usianze kuwaza sasa nitaanzia wapi. Hata wale wanaokuzunguka, majirani zako, wafanyakazi wenzako, marafiki wenzako. Kwa hiyo baada ya Lawi huyu Mathayo kumpokea Kristo na kumkubali, anafanya karamu, alafu anawaalika watoza ushuru wenzake na wao wakutane na Yesu. Hii ndiyo maana ya kwamba wote waliompokea Yesu hawakukaa kimya, ila walihitaji wale wanaowazunguka pia wafanye nini? Waweze kumfahamu Kristo Yesu huyo. Sasa inaendelea, ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakanungunika, wakawanungunikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru wenye dhambi? Hii ni nia ya nani? Kumbuka Mafarisayo hawa ndio waliokuwa walimu wa dini. Hawa ndio waliokuwa na ukweli ya kwamba Yesu anahitaji wao waweze kuwaleta watu na kumfahamu. Lakini Yesu anapowaendea wadhambi ili awaokoe, wao tena wanafanya nini? Wananungunika. Na ndicho kile tulichokisema jana, kama hatutapokea nia ya Kristo, hata kama tutayafahamu maandiko neno kwa neno, bado haisaidii. Hata kama utakuwa umejitoa na kubatizwa. Mafarisayo walikuwa ni walimu wa dini waliokuwa wanaheshimika, waliokuwa ndio standard au ndio kipimo cha Ukristo kwenye jamii. Lakini kwa nia hawakuongozwa na roho ya upendo na ya unyenyekevu ya kuhitaji mdhambi aokolewe. Kwa wanapomwona Yesu anakwenda kwa wadhambi wasiofaa, na kipindi kile anapozungumzia mtoza ushuru alikuwa ni msaliti. Leo tukisema mtoza ushuru ni kama watu wa TRA. Ni watu ambao tunawahesabia. Ukiwa na rafiki yako unajigamba, bana, mimi mtoto wangu anafanya TRA. Lakini kipindi hicho watoza ushuru walikuwa wanaonekana ni wasaliti na maadui wakubwa mno kwenye nchi. Cha kwanza, wao walikuwa wanafanya chini ya utawala wa Warumi. Walikuwa wanaopewa mamlaka na Warumi, kwa sababu Rumi ndio ilikuwa inatawala, wawachukulie na wawatoze kodi hawa Wayahudi. Kwa Wayahudi walikuwa wanaumia mno kuona yani wenzetu wanatumika kutufanya nini? Kutukandamiza. Lakini pia hawa watoza ushuru walikuwa na sifa hii, walipoambiwa watoze kodi walitoza zaidi. Ndio maana wakati Zakayo anampokea Kristo alienda akazidisha zaidi alichokitoza, lakini pia na wale aliowanyang'anya. Kwa hiyo unaweza kuona picha ya watoza ushuru haikuwa picha ya Mkristo kuwa hata na kumkaribisha mtoza ushuru ndani. Haikuwa picha ya wewe kualikwa na mtoza ushuru uende. Nitoe mfano tu mzuri. Chukua picha wewe ni shemasi au mzee wa kanisa. Alafu mtu gani kwenye jamii tunamuona ni mdhambi kuliko wote? Yani au dhambi rais, mfano wa mtu gani? Mchawi au mlevi? Aya, tuashumu ni mchawi, ni mlevi, ni mzinzi, yule ambaye kijijini hapo ndio anagundulika, ndio yani ndio ame graduate kwenye hicho kitu. Alafu siku moja akukaribishe kwake ule, wewe ni mzee wa kanisa. Hivi ni rahisi kwenda? Yaani unajua kabisa jamii yote inamuona yeye ni asiyefaa ambaye hafai, alafu akwambie naomba unitembelee siku moja tuje tule pamoja. Hata wewe unaweza ukaona hii hapana. Lakini tunamuona Yesu anawaendea wao na Mafarisayo ambao leo wangekuwa ni wachungaji, wazee wa makanisa au watu wanao hold position kubwa wakikia kazi ya utume, wanafanya nini? Wananungunika moyoni mwao. Ndiyo maana ni muhimu unapokubali kwenda kwa kazi hii ya utume, ni lazima umuombe akupe nia yake. Kwa nia na mawazo yetu hatutaweza. Kwa hiyo wananungunika. Nasikiliza jibu la Yesu ambalo analitoa, ni jibu ambalo la pekee sana. Anambia hivi, mstari wa 32, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Sasa Hako tu alikuwa ni kumbukizi ya kile tulichokiona. Leo tunaanzia hapo. Sasa wanazidi kulalamika juu ya jambo fulani. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Anachokimaanisha ni hichi: wanafunzi wa Yohana wa Mafarisayo, wani wafuasi wao, walikuwa wanazitunza zile zinaitwa ni sheria za kitamaduni. Sasa amri za Mungu zilikuwa ziko 10, na kwenye amri za Mungu 10 wa Mafarisayo waliweka zaidi ya amri nyingine 613. Ndio maana utagundua ukisoma kwenye Biblia atakuwa na mabato, ukirusha jiwe usivuke zaidi ya kuacha zile amri 10 tunazozifahamu, walikuwa na hivi visheria vyao. Ndio maana utaona Yesu anapokufa anawaambia hizo sheria ziligongomelewa wapi? Ni vile visheria ambavyo vilikuwa vinawafunga, na moja ya sheria ni ile kwamba lazima kwa wiki wafunge mara mbili. Sasa ndio hichi wanapokuja kwa Yesu anambia Yesu, kama kweli wewe ndiye Yesu, kama wewe ni tamaduni zetu, mbona haya mapokeo wanafunzi wako hawayashiki? Kwa hiyo unaona ni wale Wakristo ambao baada ya hapo, na jibu la Yesu ndio ninalotamani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini waulize hivi, kwa sababu wanafunzi wao walifunga mara mbili kwa wiki, na utagundua wakati fulani kuna Farisayo anaenda anasema, mimi nafunga mara ngapi? Ninatoa sadaka kuliko yule mtoza ushuru. Kwa hiyo utagundua walikuwa na hivyo cluster ambavyo ni vya kitamaduni vya kufanya hivyo. Na hivyo anawaambia, na wakamwambia wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kufanya wafunge walioko harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa na bwana harusi. Sasa anaanza kuwaambia siku zinafanya nini? Siku zinakuja ambapo ataondoka. Sasa bado hawajaelewa. Yesu anawapa mifano mitatu ya kile anachowaambia. Sikilizeni, hawa niliowaita nimewatoa kutoka kwenye dhambi, hawawezi wakaitika leo na kuwa wakamilifu leo. Haleluya! Anachokisema ndio hicho kwamba sikilizeni, hawa wa kwenu mmesha, lakini hawa ndio wameanza kuongoka. Na tunajua historia kuanzia ya Petro. Mwanafunzi wa kwanza kuitwa ni Petro, ndo mtu wa kwanza. Wa kwanza alikuwa ni Andrea ambaye ni ndugu yake na Petro, ambaye Andrea alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo, amini mwanafunzi wa Yohana. Kwa baada ya Yohana kumtambulisha Yesu, ambao tuliona ni kitabu cha Yohana 1:29, anapowaambia tazameni huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Andrea anaenda kwa ndugu yake Petro anasema, nadhani nimekutana na Masihi. Kwa wakati Petro anakuja akiwa ni mvuvi. Na kanda ya huku mnaweza msielewe wavuvi ni wa aina gani. Wavuvi cha kwanza sio watu walio wastaarabu, lugha zao kubwa ni si. Kwa ni watu ambao tabia zao za utu wa kale zilikuwa ni zile za hali ya chini. Hawakuwa Mafarisayo ambao wamelala na kuamkia kwenye sheria, wanaofahamu kila jambo, wanaojitahidi kutembea katika mazingira mazuri. Anamchukua mvuvi huyu, anamchukua mtoza ushuru ambaye anajulikana walikuwa ni mwizi, walikuwa hawafai. Kwa hiyo utagundua kundi la wanafunzi wake lina ambao wametoka dhambini haswa, walikuwa wamefungwa na vifungo vya nini? Vya dhambi. Na sasa wanafunzi wake wanaendelea kujifunza kwa nani? Kwa Kristo. Lakini Mafarisayo wanaanza kumwambia sasa, mbona wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo wanatii sheria na amri? Na hii ni changamoto hata kwetu. Watu wanapobatizwa leo tunatamani wao wamekamilika leo leo, tunaanza mbona bado hivi? Yesu anawajibu kwa mifano hii mitatu hapa, angalia. Akawaambia na methali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akikata amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama ile divai mpya itapasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya na kusema ile ya kale ndiyo njema. Sasa niwape maana hii mifano mitatu. Mfano wa kwanza anasema hakuna anayekwenda kununua nguo mpya alafu akaikata kiraka ili aweze kuziba nguo iliyofanya nini kuukuu, kwa sababu hata akiziba ile nguo iliyokuwa kuukuu atakapojaribu kuvaa bado itafanya nini? Itachanika.
Lakini akatoa mfano wa pili akasema, hakuna awezaye kuweka divai mpya kwenye katika nchi ya hizo Mashariki ya Kati, mwanzo hakukuwa na vibobo vya plastiki. Kwa walichokuwa wanahifadhia divai, na divai waliokuwa wanatumia ni hii ya mzabibu. Wale wa Dodoma nadhani mnafahamu mzabibu. Na mzabibu una ferment, una sijui ni tuseme ni kuchacha, una ferment haraka. Sasa walichokuwa wanakifanya, wanachukua ngozi, Kiingereza wanatumia neno wine skin. Wanaichukua ile ngozi ya ndani au utumbo wa mnyama, wanauosha vizuri, alafu wakiuosha wanaushona. Wakishaushona wanatia hii divai mpya. Divai ikiwa mpya wakiiweka kwenye ile wine skin, wakati inaanza kuferment, inapokuwa ina sijui tuseme inafutuka, expand vile, kwa sababu ule utumbo bado ni mlaini, unajiadjust, yani unakaa kulingana na nini? Na ile gesi inavyoendelea kutanuka. Kwa hiyo inavyotanuka inakuwa haina shida. Ndiyo maana ni lazima wine au juice hiyo mpya iwekwe kwenye kiriba kipya. Sasa ukilisha expand na ile juisi iliyopita, ina maana itakuwa imetanuka kwenye ule uwezo wake wa mwisho. Ukiweka hii divai mpya ambayo bado haijachachuka, inapoanza kuchachuka, ikianza kufanya nini? Kutanuka, itabastisha. Mnanielewa? Ndicho anachowaambia, anawaambia sikilizeni, hawa watu wana maisha ya zamani, utu wao ni wa zamani. Ukileta nani mpya tu sasa hivi hawawezi kuhandle anachomaanisha lazima wataanza taratibu, lazima tubadilishe mioyo yao, mitazamo yao, alafu ndo tuweke vitu vipya. Lakini pia anachowaambia, anawaambia sikilizeni, je, kuna mtu anaweza akapewa divai, amezoea divai ya kale akapewa mpya akaona ni nzuri? Jibu ni hapana. Sasa wale ambao wamewahi kutumia pizza kwa mara ya kwanza wanaweza wakawa mashahidi. Ukikutana na mtu anayesifia pizza alafu ukala, unaweza ukamwangalia mara mbili mbili ukaona hana akili. Yaani siku ya kwanza, hata sasa hivi nikuletea hapo, hey, jamani mimi natamani niende huko, nipate pizza. Ukipewa unaweza ukasema heri nipewe ugali na maharage. Wale walioonja mara ya kwanza wananielewa. Yaani unaweza ukala afu ukajiuliza hivi wanachokisifia ni nini? Yaani hata maharage ni mtamu kuliko pizza. Unaweza usinielewe na usiniamini. Wewe siku moja kama wapo tu nenda ununue kile kipande. Usinunue kubwa, maana yake utaumia moyo, utapata hasara. Nenda uanze. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyezoea kitu fulani akipewa kipya, hata kama ni kizuri, hawezi immediately. Neno la Kiingereza analotumia kwenye Biblia nasema mtu anapoanza kupata ataipenda. Sikiliza vizuri, ataipenda, ila haiwezekani kutokea mara moja, inahitaji muda wa kuzoea. Na definition nzuri ni hii, mfano mzuri ni huu. Unapokuwa hapa, Yesu amesimama pale, let's assume Yesu ni hicho kiti, alafu mwelekeo wangu wa kiulimwengu ni huku. Yesu anaponiita John, ninachofanya ni kukia, lakini sipo ninapokubali nimefika pale. Alafu baada ya kumpokea na kumkubali, ninaanza hatua kumwelekea. Ndio maana kuna kitabu cha Ellen G. White kinasema Steps to Christ, yani tunapiga hatua kumfuata Kristo. Kwa hiyo unaposema kuanzia leo nimempokea, ninachotaka kukuambia ni hichi. Baada ya wewe kumpokea Kristo, utaanza taratibu. Unaifanya, unaweza ukaanza sasa. Hatua ya kwanza ni hii, leo sijafanya. Unapiga hatua, umevumilia, kesho mara umeanguka. Usikate tamaa, hiyo ndiyo hatua. Kwa sababu anapotuita anawaambia hawa Mafarisayo, sikilizeni, msichokielewa ni hichi. Hata kama divai ni nzuri kiasi gani, huyo aliyezoea kula divai mbaya akiipata hii nzuri kwa mara ya kwanza hawezi akasema nataka hii mpya. Ataendelea kusema mimi ni hiyo hiyo niliyoizoea. Kwa hiyo anawaambia saa inakuja, lakini lazima iende hatua kwa hatua. Na ndicho hicho ambacho hata Paulo anakiandika. Njoo pamoja nami kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili. Utaona Paulo anavyoelezea juu ya safari ya Kikristo. Na tukiielewa hii tutagundua ya kwamba hata ndani ya kanisa, kama mimi nimeongoka, ambao bado sina nguvu ya kuwahukumu. Kwa kuwa safari hii ni hatua kwa hatua. Mungu anaendelea kukiondoa kimoja kimoja ndani yako. Wakorinto wa pili 3 na ule mstari wa 18 anasema hivi: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa, Lakini sisi sote kwa uso usio tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Haleluya. Anamaanisha ni kutoka hatua ya kwanza kuelekea ya pili taratibu. Sasa wewe uliyekuwa umetanga mbali sana na Yesu hauwezi kuwa kama yule ambaye alikuwa karibu karibu. Huyo atazidi kupiga hatua kumwelekea Kristo taratibu taratibu. Na hii inamaanisha nini? Mazoea yale mabaya hayataondoka yote kwa mara moja. Ni kweli umedhamiria moyoni, ni kweli una shauku, lakini hayatatokea overnight yote, kwamba kuanzia leo situkani tena, sidanganyi, sisemi uongo. Utaanza kujaribu siku mbili tatu, utaanguka. Utamkumbusha Yesu tena, naomba unisaidie. Atakuinua, atapiga hatua nyingine tena. Hiyo ndio ambacho Yesu alikuwa anawaambia hawa kwamba sikilizeni enyi Mafarisayo, ninyi ambao ni wepesi kuhukumu, ila msichojua ni kwamba hatua ya Ukristo ya kumfahamu Kristo na kumpokea ni hatua, it's a process. Ndiyo maana hatukamilishwi wote kwa mara moja. Anasema mnatakiwa kufanana mkikaa kwenye kioo usoni mwako, lakini katika kufanana huko, lakini katika badiliko hilo linafanyika utukufu hata ni hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu. Na huu ni wito mkuu kwa wachungaji, ni wito mkuu kwa wazee wa makanisa kwamba tunapobatiza, tunapokuwa ndani ya kanisa, tujue kila mmoja anapiga hatua yake kulingana na umbali alipokuwa na Kristo. Kwa unapomwona bado anachechemea, endelea kumtia moyo apige. Usimwambie yani watu wengine wamebatizwa lakini yeye anashindwa kuelewa hata zaka utoe, yani sikuelewielewi. Huyo bado anapiga hatua. Yesu anasema bado hajaanza kuipokea hii juisi vizuri, ngoja aendelee kunywa taratibu taratibu. Anahitaji tuendelee taratibu. Lakini tufungue katika kitabu cha Wakorinto wa pili hiyo hiyo 4 na ule mstari wa 16. Kuna kitu kingine hapo Paulo anatukumbusha. Na tujue Paulo yeye kama mtume ambaye alipitia uzoefu mkubwa kabisa na badiliko, ana uwezo wa kutuonyesha zaidi ni kwa namna gani hili jambo linatokea. Kitabu cha Wakorinto wa pili 4 mstari wa 16, naye anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu siku kwa siku. Haleluya. Anachokizungumza Paulo ni kile tulichokiona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 11, tulivyoona wakati mara 5 bakora 30 na ngapi? 39. Ni kweli utu wetu wa nje utaanza kuharibika. Kwa nini unaharibika? Kwa sababu yale mazoea tuliyokuwa nayo yalikuwa yanatupa comfort, yalikuwa mengine yanatufanya tujisikie vizuri. Sasa tunaanza hatua ya kujikana nafsi, hatua ya kumfuata Kristo. Wakati fulani itakulazimu upoteze vitu, wakati fulani itakupatia ni maumivu kama umeanguka kwenye uraibu, wakati fulani kuna hali ya kichefuchefu, kuna hali ya kujisikia vibaya, hali hata ya kujisikia upweke. Ndio hiyo anayozungumza ya kwamba ni kweli utu wetu wa nje utaonekana kama unaharibika. Zile furaha, yale ma entertainment unapoyaacha utajisikia bored, utajisikia sasa nifanye nini, utajisikia mpweke, utajiona kuna kitu unakosa. Lakini anasema lakini katika hiyo utu wetu wa ndani unakuwa kila siku. Anamaanisha ya kwamba safari ya Ukristo ni safari ya kukua kila siku. Sio kwamba tunapompokea tumebadilishwa na kufanya watukufu hapo hapo. Marafiki wangu mnaobatizwa leo, utakapoingia kwenye yale maji umeanza hatua, sio umefika kwa Kristo ndio unapiga hatua kumuelekea. Kwa hiyo wale tunaowapokea, acha kumwambia mbona bado vinguo vyake, mbona bado hivi. Mfuate, uendelee kumsaidia, mwambie ninajua kipo ulichokizoea, jitahidi kidogo kidogo. Ambia pia Mafarisayo kwamba sikilizeni, sio kwamba sikuweza kuwaambia wanafunzi wangu haya kuanzia leo, kwa kuwa mmenifuata mimi, kuanzia leo naomba mfunge, naomba hivi na hivi na hivi. Alijua lazima kwanza tuanze kupunguza nguvu ya utu wa kale, tuondoe viriba vya zamani, tulete vipya, yani mtazamo mpya. Baada ya mtazamo mpya ndio tuanze kuleta mambo mapya. Ndiyo maana tukasema jana, lazima nia zetu zibadilishwe kwanza, lazima milango yetu tufungue, Yesu aingie. Alafu akiingia Yesu, yeye ndiyo ataanzisha mazoea mapya kwenye maisha yako. Ila hawezi kuyaanzisha kama vile bado hujamfungulia. Na ndiyo maana nikawaambia kwa nguvu zetu hatuwezi. Nyie ni mashahidi. Kama una mazoea tu na kitu, kuna wengine wanasema kabisa kiukweli hii simu inanipa mimi shida. Yaani najikuta hata sifanyi kazi. Kipindi kile tamthilia za Kikorea zilivyotoka, kuna wamama hadi walikuwa wapiki. Yaani utajikuta unaangalia asubuhi mpaka jioni. Sisi wa kiume unasema kabisa nitafua. Wiki nzima inapita ufui, ni umekesha tu kwenye TV.
Unasema kabisa silipii king'amuzi tena. Mwingine anakuambia sifanye hivi tena, lakini unajikuta kesho ikifika umezoea madogo tu, lakini unajikuta kila unapojaribu kuyavunja unafanya nini? Unashindwa. Ndio maana Yesu sasa anawaambia sikilizeni, hauwezi ukaweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani, haikai. Ndio maana anahitaji kwanza uvunje huo ukuta, huo mtazamo, hayo maisha, ili anza upya. Unapoanza upya na mtazamo mpya na Kristo, ataanza kuviondoa taratibu. Hata wale walioko kwenye imani muda mrefu, mtagundua ya kwamba yako mazoea toka ubatizwe mpaka leo bado unapambana nayo. Ukweli uongo? Ni kweli. Na wakati fulani unalia, unaumia moyoni, Bwana niondolee hili, unajua kabisa linakutia hata wewe aibu, Bwana liondoe. Lakini unajikuta siku ya kwanza, ya pili, nasema hayo atayaondoa. Sasa sikiliza nikwambie, moja ya mafungu ambayo ninayapenda kwenye Biblia yangu, na wale wenye Biblia kama mnaweza mli highlight, kitabu cha Mathayo, Methali 24. Methali 24 anaandika kitu kimoja ambacho kiukweli huwa kinanifariji sana sana sana. Methali 24 na ule mstari wa 16 anazungumza hivi: kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Haleluya. Anasema unapoanguka ili uwe mwenye haki, sio kwamba utaacha dhambi overnight. Anamaanisha anayekuwa mwenye haki, anayehesabiwa ni mwenye haki, ni yule ya Yesu anapomgeukia Yesu katika safari yake ya kuelekea msalaba ili aweze kufanywa upya, kuna wakati ataanguka, lakini anapoanguka ananyanyuka. Na haanguki mara moja, anaanguka tena, lakini ananyanyuka, anaanguka tena, lakini ananyanyuka, lakini ananyanyuka. Ila mwovu ni yule ambaye anapoanguka mara moja hukwazwa na mabaya. Hii lugha ukitafsiri vizuri, anazungumza vizuri, anasema ni yule ambaye anapoanguka anakata tamaa na kubaki hapo. Wanaokwazwaga si ndio hata kanisani hawaji? Kwa yule anayekwazwa na hili baya anaona ameshindwa. Ndio maana tunakale kamsemo, kwa kweli pastor, mimi nadhani haka ni kadhambi kangu. Kuna mtu kabisa anasema yani mimi ni mbea. Yaani ameshakubali mimi ni mbea. Yaani ameshai personify kabisa. Yaani anaona kabisa na anaanza kutafuta vi excuse. Ila nikiangalia kwenye ukoo wetu, unajua babu nilichukua jina lake, naye alikuwaga mwizi. Anaanza kuconnect kwamba kwa hiyo hii ni ya kwangu. Sikiliza nikwambie rafiki uliyeka hapa, safari ya Kristo anapobadilisha, anapotupatia mwanzo mpya, haimaanishi vyote vitaondoka ndani ya mara moja. Anachomaanisha ndio hichi anazungumza kwenye kitabu cha Methali 24 mstari wa 16, anasema mwenye haki huanguka mara ngapi? 7, lakini akainuka tena. Unapoanza safari hii, wale ambao wamedhamiria ndani ya mioyo yao kwamba Bwana, ni kweli tumekuwa tukitembea katika hali ya mtazamo ambao si sahihi juu yako, na juma hili tumeelewa ya kwamba wewe ndiwe Kristo, lakini Kristo unayejali maisha ya milele, Kristo ambaye kuna nyakati utanipitisha kwenye nyakati ngumu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na sasa ninahitaji hiyo nadharia mpya, ili inapoingia hicho nikiwe ni kiriba kipya, ili unapoanza kuleta wine mpya ambayo ni mazoea mapya niweze kusimama. Lakini nisisahau ya kwamba katika mazoea hayo mapya kuna wakati yale ya zamani yatarudi rudi. Yanaporudi nisibaki chini na kusema au mimi ndo nimeumbwa hivyo. Ndani ya Yesu tuliona rehema, neema ya Yesu ilileta msamaha kwa Paulo, ikamsamehe kutoka kwenye hatia yake ya zamani, ikabadilisha maisha yake. Haikuitwa tena Sauli, akaitwa nani? Inamaanisha neema hii ya Yesu ukiikubali, hakuna kaudhaifu kako. Hakuna udhaifu kwetu. Sikiliza nikwambie, hata kama umejaribu mara 100 kukaacha, usikate tamaa, kwa sababu aliyeshindwa ni yule aliyebaki chini. Haimaanishi aliyeshindwa ni aliyeanguka mara nyingi. Biblia yangu inaniambia anayeitwa mwenye haki ni aliyeanguka, hata kama ameanguka mara ngapi, ila alifanya nini? Alifanya nini? Alisimama tena. Na Yesu anatuahidi kutusaidia kutusimamisha, ila pale tunapokata tamaa ya kwamba anza kukwazwa kwamba basi nimejaribu imeshindikana, yawezekana mimi ndo niko hivi. Na wengine huwa kuna watu wanakuambia wewe unajitia ni mjanja, sio ulijifanya umeacha pombe, mbona umerudi wewe? Acha, utaweza, weka piga vitu, maisha yaende. Mwambie sikiliza, ni kweli nimeanguka, ila yupo Yesu ambaye bado ataniinua. Kwa maana mwenye haki huanguka mara 7 lakini akainuka tena.
Na leo kama unatamani kuwa mwenye haki, mwambie Bwana, nisamehe kwa nyakati ambazo nilikwazwa na mabaya, nyakati ambazo katika kale ka udhaifu, ule udhaifu wangu nilibaki hapo, wenzangu akaniambia mimi ndio niko hivyo, wenzangu akaniambia kwamba hautaweza kubadilika. Na wakati fulani hata mchungaji alikata tamaa. Tuliona kwenye kitabu cha Yohana 4, mwanamke yule Msamaria alikatiwa tamaa na wote, ila Yesu hakumkatia tamaa. Alifunga safari mahususi kwa ajili, hata sasa amefunga safari kwa ajili yetu. Ndio maana utagundua unaweza ukahudhuria tu mkutano ukajikuta huo mkutano umekugusa, yani anamaanisha alikulenga wewe zaidi. Pastor alizungumza vizuri, anaweza akasimama mtu wengine wote wasielewe, ila akaelewa huyu. Huyo mmoja ndiye Yesu ambaye alidhamiria kuzungumza naye kwa wakati huo. Kwa kama unahisi anazungumza kwamba jua amefunga safari maalum kwa ajili yako. Na hivyo anahitaji ujue ya kwamba ana mpango maalum na maisha yako, ana mpango maalum na maisha yangu, ili atufanye upya, tuanze upya safari ya kutembea kuelekea kwenye msalaba, kuanza maisha mapya. Ila anatukumbusha hivi, katika kuelekea msalaba kuna nyakati utaanguka, kuna wakati utajikwaa, kuna wakati hata wape chini, nyanyuka juu. Wanapokuumiza na wakati fulani ukawaza uache kwaya, jipe moyo, waambie sitaacha. Ni kweli kuna wakati niliacha kwa muda, lakini nilianguka, ila nitarudi kwa kuwa nimtumikiaye ninamfahamu. Yawezekana ulikwazwa na wakati fulani hata kazi ya kanisa ukasema nitaiacha, sitaifanya tena. Ulikwazwa ukalala chini. Inuka upya useme nitaifanya hata kama watanikwaza, kwa kuwa yeye amesema uangukapo, mwenye haki anapoanguka husimama tena. Wale ambao wanadhamiria kusimama tena na kuamini ya kwamba Yesu ana mpango maalum na maisha yako. Anapokuambia ya kwamba utakwenda, unapomwambia nitakwenda, anahitaji ujue haimaanishi mambo yatakuwa yamenyooka. Kuna vuta chini. Anapokuvuta chini usiruhusu kubaki chini. Hata kama wewe ni mume wako anatumiwa. Ayubu alitumiwa mke wake zaidi. Anaweza ikawa ni mtoto akatumiwa, yawezekana akawa ni nani, yeyote anayetumiwa, simama useme imani yangu kwa Yesu na tikisika kamwe. Hata kama ni mke wako atakwambia ngoja nikwambie, wewe si umefanya hivyo alafu achana na hiyo kazi. Na ndio maana nikamwambia shetani haji kwa sura yake, atakuja kwa mtoto, kwa mume, kwa rafiki, hata kwa mchungaji. Achana na hiyo kazi, waachie kazi yao. Rafiki atakuja, achana na. Yaani ingekuwa ni mimi ningeacha. Mwambie ninajua ninayemtumikia. Hata kama mabaya yatanivuta, bado nitasimama kumwamini. Anguka, nitasimama sasa, kwa kuwa anayeitwa mwenye haki sio kwamba hatendi maovu. Ndio maana Paulo anasema wote wameanguka na wamekosa nini? Utukufu. Wote wamepungukiwa na utukufu wa nani? Kwa namna nyingine, hakuna ambaye sio mdhambi, ila wote tunabadilishwa jina kutoka wenye wa dhambi na wenye haki kwa hatua hii, anayekubali kuinuka na kuanza upya. Yule anayekwazwa na dhambi akabaki chini, akaona nimeshindwa, huyo anajitangazia kupotea kwake. Na ninafurahi hajaandika mara mbili au mara tatu. Leo ukimkosea mtu atakwambia nimekusamea mara ya kwanza na ya pili, kwa kweli nimeshindwa, mara ya tatu hapa idi. Hata kama umejaribu mara 10, 20, hata kama wamekata tamaa juu ya udhaifu wako, endelea kunyanyuka. Yesu hajakata tamaa. Anasema wewe utakuwa mwenye haki kama utakubali kunyanyuka tena. Na ndatumia utakuwa mwenye haki kama utanyanyuka tena. Hata kama umeanguka mara ngapi, hata kama umeona kushindwa mara ngapi, safari unapoanguka simama tena uende, usibaki chini. Usifikirie sasa ni mbona ni mara nyingi, hata iwe mara ngapi. Yesu anasema anaposamehe anazifanya dhambi zako kuwa nyeupe kama nini? Kama sufu. Anaziweka umbali wa mashariki na magharibi, hazikumbuka. Wote aliyowabadilisha aliwapa jina jipya. Wale ambao wanasema Bwana, tunapoanza safari hii sio tu ya kisha kwa ajili unabatizwa, ya kuongoka. Ninasisitiza hili neno, kufanya nini? Kuongoka, ibada ya kweli ndani ya moyo. Na unasema ni ukweli nimekuwa nikija kanisani, ni ukweli nilimkiri Yesu, ila nilimkiri kwa midomo yangu, ila moyoni mwangu naacha nipo msalaba tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, Ina niponye sasa Bwana. Nazungumza na yule ambaye anasema, Kristo, nimeinua mkono sasa, kama vile Petro alipokuwa nazama akaambia Bwana niokoe. Na unahitaji kusimama pia. Kama unahitaji kusimama tena, kwa nini usimame tunapoimba huu wimbo? Au unasimama ukiuangalia msalaba? Kwa kuwa tumaini lipo msalabani, tumaini la kufuta isiyo juu ya maisha ya sasa, ya kukupa uwezo wa kuwa na tumaini juu ya maisha yanayokuja, lipo tu pale msalabani, na tunalipata tunapouangalia msalaba. Ni msalaba pekee ambao ndio unaotupa tumaini. Ni msalaba pekee ndio unaotupa mwanzo mpya wa maisha yetu. Ni msalaba pekee ndio unaotupa tumaini la maisha yajayo. Ni msalaba pekee ndio unaoweza kukubadilisha leo. Na huo ndio tunaoangalia. Huo ndio tunaoangalia tukusema tunadai ahadi ya mwanzo mpya. Tunadai ahadi ya mwanzo mpya. Na kama ni ombi lako, utapiga hatua mbili tunapoimba maneno ya wimbo huu namba 115. Ukiwa unatafakari kwa kina, ni yapi ambayo unatamani uanze upya? Ni yapi ambayo yamekugaragaza chini na wakati fulani ukakata tamaa? Anza kuona ninaendea msalaba. Ninaendea msalaba nikimwomba Yesu afanye. Kama liko jambo la namna hiyo, utapiga hatua kuonyesha kwamba nimesimama na kuanza upya. Nakulilia sana wana dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu wewe mwana wa Mungu, na inamia kwako, niponye sasa Bwana, toa vyote kwako, nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele, na kutumaini ewe mwana wa Mungu, na inamia kwako, niponye sasa Bwana. Hakujitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini anasema ninavutwa nikitamani Bwana asinipite, na ninatamani kuyatoa maisha yangu. Ni kweli tumetoka kupokea ubatizo wa kiroho, lakini yupo anayesema sikupokea hata ubatizo wa maji mengi. Ninatamani nilipojitoa kwa ubatizo wa kiroho, kama nafasi itakuwepo nijitoe kwa ajili ya ubatizo wa maji pia. Kama yuko, kwa nini damu yake, ambaye hiyo ndiyo msalaba ambapo tumaini letu lipo. Linapo tumaini hilo ambalo sio tumaini kama la mwanadamu, ambapo akikusaidia mara mbili, ya tatu na ya nne akaona unashindikana akasema umenichosha, umenishinda. Yesu anasema hata kama ni mara saba bado nitakuinua. Hata kama ni zaidi ya mara saba bado kuna tumaini. Wazazi mnaelewa ya kwamba kweli tunawapenda watoto, lakini wakikosea mara ya pili na ya tatu, kuna muda unakata nini? Tamaa. Kuna wakati unasema da, yani hili litoto natamani hata hiyo mimba ningeitoa. Lakini Yesu hatamani, anatuambia hivi, usikate tamaa, usiruhusu kukaa chini, piga hatua unyanyuke. Anasema ndiyo, ni kweli inakushinda, ni kwa sababu bado kuna viriba vya zamani vipo, hatua ya kuvitoa.